Have the Thanksgiving service and Holy Communion.
Leo ni ibada ya kushukuru na kushiriki meza ya Bwana.
Okay. Last week I went to a mission trip to Kakuma area in Turkana country. For the reason, you have to fly to a large town called Lodwar, and from there you must go another 1.5 hours by car to reach the Kakuma village. Kakuma was a wilderness and with a desert climate.
Wiki ambayo imekwisha jana, nilikuwa na huduma, safari ya huduma kuelekea eneo la Kakuma kwenye kaunti ya Turkana, na ndio kwamba ufike pale inabidi upande ndege ufike kwenye mji mkubwa wa Lodwar, na kutoka Lodwar inabidi upande gari saa 1.5 ndio ufike kijiji cha Kakuma, na Kakuma ni eneo kama jangwa, hali ya anga ni kama ya ukame hivi.
It is a desert area with no water and no food. But even there, Manmin's branch church already existed. And this time, two more branch sanctuary belonging to our main church has been newly established.
Na Kakuma ni eneo la nyika na jangwa, pahali hakuna maji, hakuna chakula, lakini hata pale kanisa la tawi la Manmin liko, na tena kuna la mtandao mbili tulianzisha wakati huu mpya.
Seeing that the members of Kakuma Manmin Church live in such a barren place and yet, like the Israelites in today's passage, do not complain or grumble, but live with gratitude and joy, I gave thanks to God.
Wakati nilitazama washirika wa kanisa la Manmin Kakuma wanaishi kwenye eneo ambalo ni jangwa na limekauka namna hiyo, lakini bado kama vile Waisraeli kwenye andiko la leo, hao ni tofauti, si kama Waisraeli, hawanung'uniki, hawateti, lakini wanaishi kwa shukran na furaha, na juu ya kuona hivyo nikashukuru Mungu sana.
Today's passage is about something that happened right before Moses and Israelites entered the land of Canaan. The Israelites tried to pass through the land of Edom, which was the shortcut to Canaan, but the king of Edom did not allow them. So they had to go around the southern part of Edom through the wilderness.
Andiko la leo linahusu kilichotendeka baada tu ya Musa na Waisraeli kuingia katika nchi ya Kanaani. Waisraeli walijaribu kupita kwenye nchi ya Edomu ambayo ndiyo njia ya mkato ya kupita ndio ufike Kanaani, lakini walipojaribu vile, mfalme wa Edomu hakuwaruhusu wapite katika Edomu. Kwa hivyo ikabidi wazunguke sehemu ya kusini ya Edomu ndio kwamba wafike kwenye jangwa na kupitia jangwa wafike kwenye nchi ya Kanaani.
Because of this, the heart of the Israelites went hard, and they began to complain against God and Moses.
Kwa sababu ya hiyo mioyo ya Waisraeli iliumia na wakaanza kunung'unika dhidi ya Mungu na dhidi ya Musa.
Seeing this, God sent fiery serpents in the wilderness, and they bit and killed those who grumbled and complained. Then the Israelites repented, and when Moses prayed to God, God told him to make a bronze serpent and put it high on a pole, and whoever looked at it would live.
Kwa kutazama hivyo, Mungu akatuma nyoka wenye sumu wakali kutoka jangwani, wakaja na kuwauma na kuua wale ambao walikuwa wananung'unika na kulalamika. Ndipo Waisraeli walipoona hivyo wakatubu, na kisha Musa akaomba mbele za Mungu, na Mungu akamwambia Musa aweke nyoka wa shaba na kisha mweke juu ya mti, ili kwamba yeyote atakayetazama huyo nyoka wa shaba ataweza kuishi.
Just as the Israelites on their way to Canaan became discouraged when they met the wilderness, I know that we also often become discouraged in our own lives, living difficult lives that feel like a wilderness.
Na kama vile tu Waisraeli walipokuwa njiani wakielekea Kanaani, Walivunjika moyo kwa sababu walipatana na jangwa, na najua vile vile na sisi pia mara kwa mara tunavunjika moyo katika maisha yetu kwa sababu tunapatana na maisha magumu na tunahisi kana kwamba tuko ndani ya jangwa.
But there were people who, even while living such a harsh wilderness-like life, did not complain or grumble. Instead, they gave even more thanks, and they turned barren wilderness-like places into blessed land.
Lakini kulikuwa na watu ambao walikuwa tofauti, licha ya kuishi maisha makali, maisha kama ya jangwa, hawakunung'unika, hawakulalamika, badala yake walishukuru hata na zaidi, na wakageuza hali ya kukauka kama ya jangwa ikawa sasa ni kama nchi yenye baraka.
Do you wonder who they were? They were none other than the English Puritans who became the origin of today's Thanksgiving Day.
Pengine unashangaa ni kina nani hao, lakini si wengine ila ni Waingereza wanaitwa Wapuritani ambao ndio walifanya asili ya siku ya kushukuru ya leo.
On December 28, 1620, 102 Puritans, 78 men and 24 women, arrived on the Mayflower at a place called Plymouth, near present-day New York in the new continent of America.
Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka wa 1620, Wapuritani 102, kati yao 78 walikuwa wanaume, 24 walikuwa wanawake. Hiyo siku walifika eneo la Mayflower katika sehemu inaitwa Plymouth, ni karibu na siku ambayo sehemu inaitwa leo hii New York katika bara mpya ya Marekani.
The land and the environment of Plymouth, where they first arrived, was also very harsh and rough, like the wilderness Israelites had to pass through. However, unlike the Israelites, the Puritans gave thanks even in the midst of tremendous trials and suffering. And in the end, they turned the barren land into a land overflowing with freedom of faith and blessings, thus establishing the origin of Thanksgiving Day.
Ardhi na mazingira ya eneo la Plymouth pahali walifika mara ya kwanza ilikuwa ni eneo na mazingira magumu na makali sana, kama tu vile jangwa ambamo Waisraeli waliweza kupitia. Hata hivyo, kinyume na Waisraeli, hawa Wapuritani licha ya mazingira kwa hivyo walishukuru hata katika hali ya matatizo na majaribio na mateso, na mwishowe juu ya tabia yao ya kushukuru wakabadilisha nchi ile ambayo ilikuwa ni tasa na imekauka ikageuka kuwa nchi iliyotiririkwa na uhuru wa imani na baraka, na hivyo basi wakaanzisha upya asili ya siku ya kushukuru ya leo.
On this Thanksgiving Sunday, we too want to learn how we can, in the wilderness-like journey of life, avoid becoming people who grow discouraged and complain like the Israelites, and instead become like the Puritans who created a blessed life path through joy and thanksgiving.
Basi katika siku hii Jumapili ya kushukuru, ningependa na sisi pia tuweze kusoma jinsi gani hawa Wapuritani hata katika jangwa na maisha ya jangwa, sisi tufanyike kama hao watu ambao hatutavunjika moyo, hatutalalamika kama vile Waisraeli. Badala yake kama Wapuritani tutatengeneza barabara yenye baraka katika maisha yetu kupitia furaha na shukrani zetu.
Firstly, to overcome the life journey that hurts the heart, we must widen the eyes of faith so that we look not only at the road itself, but at God.
Kitu cha kwanza kitakachotuwezesha kushinda maisha, safari ya maisha ya jangwa yanayoumiza moyo, kitu cha kwanza ni lazima tupanue macho yetu ya imani, tuyapanue na kisha tusitazame tu barabara jinsi ilivyo, tumtazame Mungu anayetuongoza.
The event that took place in today's passage happened right before the Israelites entered the land of Canaan, during the process of moving to plains of Moab in front of the Jordan River, after receiving refinement for about 38 years in the wilderness.
Tukio ambalo linatendeka katika andiko la leo hapa ni kitu ambacho kinatendeka kabla ya Waisraeli kuingia katika nchi ya Kanaan, kabla na kupitia hatua ya kutembea tembea kwenye nchi za tambarare za Moabu hadi wakafika mbele ya mto Yordani, wakapokea majaribio yote. Kwa jumla ilikuwa ni miaka 38 ya maisha na safari jangwani.
This could be called the final journey before they could now enter the land of Canaan, flowing with milk and honey. But the Israelites once again committed the sin of complaining and grumbling against God. And because of this, the tragedy occurred where they were bitten and killed by the fiery serpents of the wilderness.
Basi pahali walikuwa wamefika ilikuwa ni kama safari ya mwisho kabisa, ndio kwamba sasa wakaribie kuingia nchi ya Kanaani inayotiririkwa na asali na maziwa. Lakini pale katika safari ya mwisho Waisraeli mara tena wakatenda dhambi ya kulalamika na kunung'unika dhidi ya Mungu, na kwa sababu ya hiyo kukatokezea janga la kuumwa na kuuawa na nyoka wakali wenye sumu wa jangwa.
After almost 40 years of receiving spiritual training in the wilderness since crossing the Red Sea, their faith should have grown to the point where they could overcome any situation that might come their way. But what is it this time that caused the Israelites to complain and grumble against God?
Ni karibu miaka 40 wamepokea mafundisho na maadhibisho ya kiroho jangwani tangu wavuke bahari ya Shamu, na imani yao haikosi imekuwa hadi kiwango fulani wanaweza kushinda hali yoyote kwa nguvu ambazo wamepokea. Lakini wakati huu nini ambacho kinasababisha Waisraeli waweze kunung'unika na kulalamika dhidi ya Mungu?
Let us read together verse 4 of the passage.
Hebu tusome pamoja mstari wa 4 katika andiko la leo.
Okay. They traveled from Mount Hor along the route to the Red Sea to go around Edom, but the people grew impatient on the way.
Traveled from Mount Hor
It says that their hearts were discouraged because of the way. To enter Canaan, they had to cross the Jordan River, and the shortcut to the Jordan River was to pass through the land of Edom. So Moses requested the king of Edom to grant permission to pass through Edom, but the king of Edom firmly refused.
Inasema ya kwamba mioyo yao ilikata tamaa, walivunjika moyo kwa sababu ya njia jinsi ilivyo, na ndio kwamba uingie Canaan inabidi uvuke mto wa Yordani, na njia ya mkato ya kufika kwenye mto Yordani ni lazima upite kwenye nchi ya Edomu. Ndio maana Musa akaomba mfalme wa Edomu awaruhusu wapite kupitia Edomu, lakini mfalme wa Edomu alikataa kabisa.
Let us read it together in Numbers chapter 20, verse 20 to 21.
Tunapata kwenye Hesabu sura ya 20 mstari wa 20 na 21. Hebu tusome pamoja kwa sauti.
Go. Again,
Again they answered, may not pass through.
you Then Edom came out against them
with a large and powerful army.
Since
Edom refused to let them go through their territory, Israel turned away from them.
So, with no choice, they had to go around the land of Edom by way of the wilderness. And because the road was rough, the heart of the Israelites were discouraged, and they began to complain against God and Moses.
Kwa vile mfalme alikataa, basi hawakuwa na lingine ila ilibidi wazunguke nchi ya Edomu, wapite ndani ya jangwa, na kwa sababu barabara yake ilikuwa ni ngumu na ni ya mawe mawe, mioyo ya Waisraeli ikavunjika moyo, na kisha wakaanza kunung'unika dhidi ya Mungu na dhidi ya Musa.
Here, their hearts were discouraged. The word discouraged is kwachar in the Hebrew original. And it carries the meaning of short, narrow, insufficient.
Na hapa ikisema walivunjika moyo, neno kuvunjika moyo Kihibrania ni kwatsar, imebeba maana ya kusema fupi, nyembamba na imepungukiwa.
So, because the heart of the Israelites was short, in other words, narrow, small, and lacking, when they could not go on the shortcut that seemed good in their eyes, but had to go through the rough wilderness road, they became discouraged and disappointed and ended up complaining and grumbling against God.
Na kwa hivyo, kwa sababu mioyo ya Waisraeli ilikuwa ni fupi, kwa maneno mengine nyembamba, ndogo na imepungukiwa, ndio maana hawangeweza kupita njia mkato ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, na ikabidi wapite kwenye jangwa yenye barabara yenye ugumu, na hiyo pekee ikawafanya juu ya moyo ndogo fupi na nyembamba na imepungukiwa, wakavunjika moyo, wakakwazika, wakakata tamaa, wakajipata wanalalamika na kunung'unika dhidi ya Mungu.
To put this spiritually, it meant that their spiritual vision and perspective were narrow, unable to see far, wide, and big, and instead of looking only at what was right in front of their eyes, falling into despair and distress.
Nikaiweka kwa tafsiri ya kiroho ni kumaanisha kwamba mtazamo wao wa kiroho ulikuwa ni nyembamba sana kiasi ya kwamba hawangeweza kuona mbali na pana na kubwa. Badala yake waliona tu kile ambacho kilikuwa tu karibu na macho, na hiyo ikawafanya waangukie katika kukata tamaa na fedheha.
Everyone, please consider this. If you look at the map of Israel, indeed, passing through Edom is certainly the shortcut. Huh?
Na kila moja ukatazama vizuri kwenye runinga, kuna ramani ya Israeli pale.
Oh.
Ukiangalia vizuri, unaweza zoom ndio kwamba tuone.
Can you find the Edom?
Ukiangalia vizuri, zoom, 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 utaona Edom rangi nyekundu pale.
Huh? Edom, Edom.
Ni rahisi kupita pale.
When the Israelites can go through the Edom land, then shortly arrive at the Canaan land.
Ukiangalia vizuri, Waisraeli kama wataweza kupita pale Edomu rangi nyekundu, watafika kwa haraka Kanani. Ndio njia mkato.
But there is no way to turn around the Israelite, turn around, go around, then they can go through the wilderness.
Sasa na kwa vile walizuiliwa wasipite ndani ya Edomu, ikabidi sasa wazunguke Edomu, waizunguke, na kuizunguke inamaanisha kupitia ndani ya jangwa ndio wafike Kanani.
But if the king of Edom says in Numbers chapter 20, verse 18, if you entered Edom, that is my land, I will attack you with the sword. Then would it really be good to insist on taking that way?
Kupita Edomu ndio njia fupi zaidi na nzuri zaidi ya kufika Kanani kwa haraka na bila matatizo. Lakini kama mfalme wa Edomu mwenyewe amesema kwenye Hesabu 20:18 akisema, hamtapita hapa na mkijaribu kupita tutatoka na kuwashambulia kwa upanga. Akasema hivyo, kweli itakuwa vizuri kukazia na kusisitiza ya kwamba lazima tupite pale.
Or although it is a wilderness road that goes around, that takes more time and is rough, would it not be better to take a peaceful road with no enemies or robbers who would harm them?
Na upande mwingine, hata kama itabidi wazunguke jangwa, barabara yenye ugumu, na wazunguke na ichukue muda mrefu zaidi, si ni afadhali badala ya kuchukua barabara yenye amani ambayo inakaa iko na amani, lakini maadui na wanyang'anyi wako pale wengi wanaoweza kutudhuru?
In my view, if the Israelites insisted stubbornly on entering the land of Edom, the army of Edom would block them, and then they would have to stop on the way, and if attacked, they would have to flee. And while fleeing, some would be killed. If this happened, although it was originally a shortcut, it would end up taking longer than going through the wilderness route, and the journey itself would become more dangerous and harsh. What do you think?
Kwa mawazo yangu, kama Waisraeli wangesisitiza, wasumbue sana na wasisitize ya kwamba lazima wapitie kwenye nchi ya Edomu, basi jeshi la taifa la Edomu lingewazuia na pengine kuwasimamisha ama pengine kuwashambulia, na basi ingebidi wakimbie, na wanapokimbia wangeuawa. Kama hiyo ingefanyika, nchi ambayo kiasili ilikuwa ni kama njia fupi, shortcut, njia ya mkato, ingegeuka iwe sasa ndio ndefu zaidi ya kupita, na safari yenyewe pia ingekuwa hatari zaidi, ngumu zaidi. Sijui mnawazia namna gani?
When I come from home to church, or the other way from church to home, especially when it rains heavily, traffic jams occur, and the road becomes completely blocked, taking a long time. Then, since Pastor Victor, who is driving, knows the roads well, he goes around a long way. But by turning here and there through narrow alleys, we arrive home early.
Wakati natoka nyumbani nikikuja kanisani ama nikitoka kanisani nikirudi nyumbani, sana sana wakati kunanyesha mvua nzito sana, kunakuwa na msongamano mkubwa wa magari na inachukua muda mrefu kabisa kufika nyumbani ama kufika kanisani. Lakini kwa sababu mchungaji Victor ambaye anaendesha gari anajua barabara na vichochoro hapa na pale, huwa anachukua njia ndefu, anageuka hapa na huku na huku na huku, na kisha hatimaye tunajipata tumefika mapema kulinganisha na kama tungefuata msongamano wa magari.
But if, like the Israelites, my heart becomes discouraged and my heart becomes narrow and short, and I say, "Pastor Victor, why are you going around the long way? The road is not good. Just take the shortcut." How foolish would that be?
Lakini kama pengine kama vile tu Waisraeli, ningekuwa ndani ya moyo wangu nanung'unika na nanung'unika sana kwa moyo mdogo na moyo mpana ya kusema ya kwamba Pastor Victor, kwa nini unachukua njia hii ndefu? Tunarukaruka na gari, mawe, nini nini. Kwa nini usichukue tu njia ya mkato mara moja na ufuate msongamano wa magari? Si ningekuwa nawaza kwa upumbavu?
Just like the Israelites whose hearts were discouraged because of the road, we too, while living life, sometimes find that the road we walk becomes difficult, trying, and unexpectedly tangled here and there. Then our heart becomes deeply discouraged, and complaints and grumbling flow out without us realizing it.
Na kama vile tu Waisraeli ambao mioyo yao ilivunjika na kwa sababu ya barabara, sisi pia tunapoishi maisha yetu duniani, wakati mwingine utapatana na barabara za maisha ambazo lazima utembee katika ugumu, uchoke, mambo yamechangamana hivi na vile. Basi kama mioyo yetu kwa kweli itavunjika na tulalamike na tunung'unike, tutakuwa tunabaki vile vile pasipo kutambua.
But now listen to what the Israelites are saying.
Hebu sikiliza ambacho Waisraeli wanasema sasa.
It is verse 5 which says, "They spoke against God and against Moses and said, 'Why have you brought us up out of Egypt to die in the wilderness? There is no bread, there is no water, and we desert this miserable food.'"
Kwenye mstari wa 5 andiko la leo inasema hivi, wakanung'unikia Mungu na Musa wakisema, Kwa nini umetupandisha kutoka Misri ili tufe jangwani? Hakuna mkate, hakuna maji, nasi tunachukia sana chakula hiki duni.
They are not complaining against the people of Edom who are actually troubling them. But they are complaining against Moses, their innocent leader, and complain against God. And is that God is leading them through the wilderness of kill them?
Na ukitazama hawanung'uniki dhidi ya watu wa Edomu, wale wamewakataza wasipite pale. Kusema kweli, wananung'unika dhidi ya Musa ambaye ni kiongozi wao mwema na ambaye hana hatia, na wananung'unika dhidi ya Mungu. Na pale tujiulize, kwani Mungu alikuwa anawaongoza jangwani ndio awaue jangwani? Kusudi la Mungu lilikuwa hivyo kweli?
We must widen the eyes of faith. When our perspective becomes narrow and we only look at the land right in front of us, such complaints come out. We must widen our view and look to God, who creates the road and lead us.
Basi pale inabidi tupanue macho yetu ya imani, ni kwa sababu kwa mtazamo wetu, kama tutaweza kuwa na mtazamo mdogo, mwembamba, mtazamo dhaifu sana, tutaangalia tu kile ambacho kiko mbele yetu peke yake, na ndio maana manunguniko yatatokezea. Lakini kama tutapanua mtazamo wetu na tumtazame Mungu peke yake, huyo ambaye anaweza tengeneza njia kwenye jangwa, basi atatuongoza na tutafika.
What the Israelites needed to pursue now was not the road. Once you pass the road, it is gone. The place God gave them as their destination was Canaan. Therefore, what they had to look for toward was Canaan, and they had to look toward God who gave them Canaan.
Ambacho Waisraeli walihitaji kumakinika nayo sana na kufuata kabisa sasa si barabara, kwa sababu ukishapita barabara umeshapita barabara, ushaiacha nyuma, na sehemu ambayo walikuwa wanaelekea ni Kanani. Kwa hivyo walifaa wasiangalie barabara ambayo inawaelekeza Kanani, hapana, waangalie Kanani yenyewe, na tena watazamie Mungu ambaye aliwapa hiyo Kanani, huyo ndio wamtazame.
The 102 English Puritans who created Thanksgiving Day crossed the Atlantic on the Mayflower in search for freedom of faith. Even when the huge waves struck the side of the ship, they did not narrow their spiritual vision and look only at the waves in fear. And even when they arrived at the eastern coast of America, in a barren place like a wilderness, fighting against the epidemics and cold, and facing attacks from Indians, they did not narrow their vision and look only at those things, complaining against God or grumbling.
Kumbuka wale Waingereza wa Puritani 102 ambao walianzisha siku hii ya kushukuru, walivuka bahari ya Atlantiki katika Mayflower wakitafuta uhuru wa imani, na hata kama walipatana na mawimbi makubwa kule baharini yakipigapiga meli yao, hawakupunguza mtazamo wao wa kiroho, hawakutazama tu uoga ambao unatokana na mawimbi yale. Na hata kama walifika mashariki ya pwani ya Marekani, pale ambapo palikauka ni kama jangwa, na ikabidi wapigane na magonjwa mbalimbali, ni baridi, ni mashambulizi na Wahindi pale, hawakupunguza mtazamo wao, walitazamia tu huyo Mungu badala ya kunungunika dhidi ya Mungu.
Rather, they widened their eyes of faith, looked to God who gave them freedom of faith, gave thanks to God, built a church before building their own homes, and first offered the Thanksgiving service.
Badala ya kuangalia hali yao na kisha kunungunika na kulalamika, Walipanua macho yao ya imani, wakamtazamia Mungu aliyewapa sasa uhuru wa imani, na kisha wakashukuru Mungu, wakajenga kanisa badala ya kujenga nyumba zao wenyewe. Na kitu ambacho walifanya cha kwanza ni kutoa ibada ya kushukuru mbele za Mungu.
When the heart is hurt and the vision becomes narrow, the life path looks harsh because you only look at the reality and circumstances in front of your eyes. But like the Puritans, if you widen the eyes of faith and look to God, the path of life appears thankful and joyful.
Wakati moyo unaumia na maono yako ya kiroho yanapunguka, basi barabara ya maisha yako itakaa ni kama kali na ngumu, kwa sababu wewe unaangalia tu hali iliyoko mbele ya macho yako. Lakini kama vile Wapuritani, kama tutapanua macho yetu ya imani na tumtazamie Mungu peke yake, basi barabara za maisha yetu itaonekana kama ya kushukuru tena yenye kufurahisha.
A husband and wife may have some friction, and things may strangely not work out well, and the more they try to talk and solve things, the more tangled it becomes. Aren't there such people? At such times, although you must make effort to resolve the relationship between husband and wife, you must first examine your relationship with God. Do not fight with a narrow view, looking only at each other, but look to God with a broad perspective.
Kwa mfano, mume na mke wanaweza kuwa na mikwaruzano kila wakati, na inaweza kuwa wanajaribu hivi na vile kutengeneza uhusiano, lakini yote inagonga mwamba. Wanajaribu waongee, watatue, lakini kila kitu kinagonga mwamba. Haikosi kuna watu kama hao kati yetu. Nyakati kama zile, hata kama inabidi ufanye bidii ya kutatua uhusiano kati ya mume na mke, ndiyo ni mzuri, lakini ya kwanza kabisa ni wewe mwenyewe chunguza uhusiano wako na Mungu kwanza. Ndio usipigane vita kwa mtazamo mdogo mwembamba sana ili ya kuangaliana upungufu wako upungufu wangu. Hapana, tazama Mungu kwa mtazamo ambao ni mpana zaidi.
A person's life is determined by what he looks at while living. A person who looks only at the present reality will live in anxiety and restlessness. The one who looks at the future will live with the joy of dreams and hope that will come in the future. The one who looks at the things of the earth will live disappointed and grumbling because of earthly things. But the one who looks to God will live by the hope and power of heaven, become a fruitful, a truthful, and holy person, and enter the place of blessing in the kingdom of heaven.
Maisha ya binadamu itaamuliwa na ni nini binadamu huyo anatazama na kuangalia anapoishi maisha yake. Mtu ambaye anaangalia tu hali ya sasa peke yake ataishi kwa uoga na kubabaika na hatawahi tulia. Lakini mtu ambaye anaangalia siku zijazo ataishi kwa furaha ya ndoto na matumaini ambayo yanakuja siku zijazo. Mtu ambaye ni kuangalia tu vitu vya dunia hii ataishi akivunjika moyo na kunung'unika kwa sababu ya vitu vya kidunia. Lakini anayemtazamia Mungu na kumwangalia Mungu pekee ataishi kwa tumaini na nguvu zinazotoka juu mbinguni. Huyo ndiye atakuwa mtu mwenye ukweli, mtu mtakatifu, hatimaye ataingia katika sehemu ya baraka katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Secondly, to overcome the life journey that hurts the heart, we must broaden and deepen the width and depth of our thanksgiving.
Ya pili, ndio kwamba tuweze kushinda maisha, safari ya maisha ya kuumiza moyo kama ya jangwa, lazima tupanue na tuchimbe zaidi shukrani zetu.
The Israelites narrowed their perspective and looked only at the reality before them, and thus they forgot all the grace and thankful events of the past that God had given them.
Event once made them joyous and feel deep emotion.
Waisraeli walipunguza mtazamo wao, wakawa sasa wanatazamia tu hali halisi iliyoko mbele yao, na hiyo ndio ikafanya wasahau neema yote, matukio yote ya kushukuru ya kitambo ambayo Mungu aliwatendea na kuwafanyia, matukio ambayo kama wangeyakumbuka ingekuwa inawafurahisha, inawatia msisimuko wa ndani sana moyoni.
How many moments of grace and emotion did they experience during their life in wilderness? God saved the Israelites from Egypt through countless signs and wonders.
Ukatazama uangalie ni matukio mangapi yenye neema, yenye kusisimua ambayo hawa Waisraeli walishuhudia walipokuwa wanapitia maisha jangwani. Mungu aliweza kuokoa Waisraeli kutoka Misri na akawapitisha katika maonyesho ya ishara na maajabu mengi sana kuonyesha kwamba ako pamoja nao.
The Red Sea was parted. Bitter water became sweet. Water flowed from the rock. They were fed with manna and quail. They were protected by the pillar of cloud and pillar of fire. And during their journey in the wilderness, their clothes did not wear out, and their shoes did not wear out for a full 40 years. And yet, the Israelites persistently complained and grumbled against God.
Hebu tazama jinsi Mungu aliwatendea. Kama ni bahari ya Shamu aligawa mara mbili, wakatembea kwenye nchi kavu. Kama ni maji machungu aligeuza yakawa maji matamu ya kunywa, maji yakatiririka kutoka kwenye mwamba. Akawalisha mana na kware, akawalinda na kuongoza kupitia nguzo ya mawingu na nguzo ya moto. Na katika safari yote ya jangwani nguo zao hazikuchakaa, viatu vyao havikuchakaa kwa muda wa miaka 40 mfululizo. Licha ya hiyo bado Waisraeli walizidi kunung'unika na kulalamika dhidi ya Mungu.
Because they were discouraged by the road, they complained against God and Moses. And when you listen to their complaints, they were distortions of truth and absurd complaints.
Na kwa sababu walivunjika moyo na barabara ambayo walipitia, ndio maana wakanung'unika dhidi ya Mungu na dhidi ya Musa. Na ukisikiliza vizuri manung'uniko na malalamishi yao yamebeba mambo ambayo yako kinyume na kweli ama kugeuza ukweli, manung'uniko na malalamishi yenye upuzi.
Why did you bring us up out of Egypt to die in this wilderness? There is no bread, there is no water, and we loathe this miserable food.
Sikia vile wanasema, kwa nini umetupandisha kutoka Misri ili tufe jangwani? Hakuna mkate, hakuna maji, nasi tunachukia sana chakula hiki duni.
They refer to the manna as this miserable food. It means this tiresome food or this worthless food. They belittled the miraculous food that God had given them for over 40 years.
Na wakisema chakula hiki duni, wanarejelea mana, mana ambayo walipewa na Mungu, ndio wanasema chakula hiki duni. Wanamaanisha ni chakula ambacho kimetuchosha, tumechoka nayo, chakula ambacho ni bure, haina maana. Tazama, ni chakula ambacho imekuja kimiujiza kutoka kwa Mungu na imewalisha miaka 40 jangwani, lakini bado wanaidharau, wanaishusha.
Even though the entire life of the Israelites was filled with reasons to give thanks, they turned everything into reasons for complaint and grumbling.
Tazama, hata kama maisha yote, maisha nzima ya Waisraeli ilijazwa na sababu nyingi za kushukuru, lakini waligeuza sababu zile zote za kushukuru ikawa ni sababu za kunung'unika na kulalamika.
But compared to these Israelites, the Puritans, who established the origin of Thanksgiving in America, had a wide breadth of thanksgiving and deep depth as well.
Lakini ukalinganisha Waisraeli hawa na wale wa Puritani wa Uingereza ambao walianzisha siku ya kushukuru kule Marekani, utaona Wapuritani hawa walikuwa na ukubwa na upana mzito wa shukrani ndani ya mioyo yao.
The land and environment of Plymouth in America, where the Puritans arrived, was closer to a harsh and desolate wasteland rather than a blessing. In the first winter, without proper protection due to the severe weather and malnutrition, they fell ill and more than half died.
Pahali ambapo Wapuritani walifika mara ya kwanza ni nchi na mazingira ya Plymouth kule Amerikani. Ni mazingira ambayo yalikaribia kusema ni mazingira makali, yako tasa, ukiwa, ni jangwa, hakuna chochote, badala ya kusema ya kwamba ni baraka. Na ilikuwa ni msimu wa kwanza wa baridi na pasipo ulinzi wowote kutokana na hali ya anga ambayo ilikuwa ni kali sana ya baridi na ukosefu wa lishe bora. Walikuwa wagonjwa wengi wao na nusu yao walikufa.
However, even in suffering, the Puritans considered gaining freedom of faith as the greatest blessing, and they gave thanks for surviving bitter winter. They cultivated the land, sowed the seed, harvested the corn, and celebrated the first Thanksgiving.
Hata hivyo, hata katika mateso kama haya, Wapuritani walihesabu ya kwamba kwa vile wamefika Marekani na sasa wako na uhuru wa kutekeleza imani yao vile wanataka, hiyo pekee ni baraka kubwa zaidi ya kusema ati tunakula vizuri na tunavaa vizuri na mambo mengine. Hapana. Ndiyo maana walishukuru Mungu kuponea katika msimu wa baridi kali, na baada tu ya msimu ule wakalima shamba, wakapanda mbegu na wakavuna mahindi na wakasherekea sherehe ya shukrani ya kwanza duniani.
On the other hand, what did the Israelites in today's passage do? They said that God brought them out of Egypt to kill them. Although God fed them manna and quail for 40 years without letting them go hungry for even a single meal, they remained ungrateful and turned everything into grumble and complaint.
Upande mwingine, linganisha na Waisraeli kwenye andiko la leo. Waisraeli nao walifanya nini? Wao walisema ya kwamba na wanadai ya kwamba ati Mungu amewatoa Misri ndio kwamba awaue, ndio maana amewatoa Misri. Na angalia, hata kama Mungu aliwalisha mana na kware kwa miaka 40 bila kuwaacha kuwa na njaa hata mlo mmoja, lakini bado hawana shukrani yoyote. Wamegeuza kila kitu, sasa imekuwa ni kunung'unika na kulalamika tu.
We must not forget grace and love like the Israelites, and we must not complain irrationally. Instead, we must recall the grace and love God has given us over the years, and like the Puritans who established the thanksgiving, widen the breadth of thanksgiving and give thanks in all things.
Basi tusiwe kama hawa wana wa Israeli, tusije tukasahau neema na upendo ambao tulipokea, na tusije tukawa watu wa kunung'unika na kulalamika kwa upuzi namna hii. Badala yake, lazima kila wakati tukumbuke neema na upendo wa Mungu ambao tulipokea kwa miaka yote ambayo tumeishi. Ndio kwamba kama vile Wapuritani walioanzisha sherehe ya shukran, tupanue uzito wetu wa kushukuru na tushukuru katika mambo yote.
Amen.
Amen.
How touched were they when they crossed the Red Sea on dry ground, when they had no food and had done no farming? Manna and quail came down. How full of gratitude and emotion they were then.
Hebu tujaribu kukumbuka jinsi walijazika sana kitambo, wakati walikuwa mbele ya bahari ya Shamu, hawawezi pita, maadui wanakuja, wako hatarini, lakini sasa wanavuka nchi kavu ya bahari ya Shamu. Waliguswa namna gani? Wakati hakukuwa na chakula chochote, hawawezi fanya ukulima, kisha Mungu naye anashusha mana na kware, wanakula, wanatosheleza ile njaa yao. Walishukuru namna gani? Walijazwa na msisimuko namna gani wakati huo?
But now they have forgotten all their first emotion and gratitude. And they say, we hate this miserable and worthless food.
Lakini sasa wamesahau hisia zile zote, shukrani zote, msisimuko wote, wamesahau kila kitu. Sasa wanasema tunachukia sana chakula hiki duni, chakula mbovu.
And then what about us? When we first came to church and received grace, we worshipped with tears. But after 5 years, 10 years have passed, and now it feels boring. Has worship become a trivial worship? Some people worship with a deep emotion, but some worship dully and flatly.
Basi tusiwaangalie Waisraeli pekee, na si pia tujiulize swali, tumekuwa katika hali kama gani na sisi? Hebu chunguza wakati ulikuja kanisani mara ya kwanza ukapokea neema, hata ibada pekee ulikuwa unafanya zingine kwa machozi juu ya neema, lakini miaka 5 imepita, miaka 10 imepita, ama zaidi imepita, sasa unaboeka na ibada na hata unasinzia. Ibada imekuwa sasa ni kama kitu kidogo kwako, na wengine wanafanya ibada kwa msisimuko mzito, na wewe unafanya ibada umeboeka, uko chini, umekaukiwa.
What about the duties and missions we received? When we first received the duty and mission, we were so thankful and happy. But as time passes, has fulfilling the mission become increasingly difficult and burdensome? Has the mission and duty not become something trivial?
Tuangalie mtazamo mwingine kuhusiana na majukumu na huduma ambazo ulipokea. Mara ya kwanza ulipopokea kazi zile, majukumu yale uliyopewa, ulishukuru sana na ulikuwa na furaha ukizitenda, lakini muda ulivyozidi kupita, kutimiza majukumu yako imezidi kuwa ngumu na yenye mzigo kwako, na sasa hata kutimiza jukumu lako ambalo ulifurahia mwanzo, je, kwa sasa unahisi kana kwamba ni kitu kidogo unaweza puuza tu hivi hivi?
I'm very sorry, but for me, always I looking at say about this problem, but the choir teams,
Ndio maana kama mfano naongea kuhusu shida hii, lakini
they got the first to the duty to position to give glory with this praising.
wanakwaya wako na nafasi ya kwanza ya kutukuza Mungu kwa sifa.
From I look at this place, sometimes a certain church member don't attend, and after
Nikiangalia hapa, wakati mwingine mshirika fulani hashiriki, hayuko ibada na ni mwanakwaya.
some weeks or month, I can't find the members in here.
Baada ya wiki kadhaa ama miezi kadhaa, kuna mwanakwaya fulani hayuko kwenye madhabahu.
Sometimes attend, sometimes absent, sometimes come, sometimes out.
Wakati mwingine yuko, wakati mwingine hayuko, wakati mwingine anakuja, wakati mwingine ako nje.
What is it?
Ni nini hiyo?
It is the, huh? Think this duty, this position as a trivial,
Ni kama kuchukua jukumu hili kama ni kitu kadogo, kitu ovyo.
worthless thing. Think like this. Huh?
Ndio maana nafanya hivyo.
Only more whenever looking at this member of choir team, I think this one.
Ninapotazama wanakwaya wakipanda hapa juu wanawazia hivyo.
But all over the more home cell leaders also.
Lakini kila mmoja, kuna viongozi wa maeneo pia vile vile.
Home cell leaders. You think home cell leaders' position trivial?
Unawazia nafasi yako kama si kitu, ni kitu kidogo cha bure.
Worthless? Like Israelites thinking?
Kama Waisraeli vile wanawazia.
Some home cell leader lead the home cells on Saturday very well, but many home cells so far they don't gathering as a home cell.
Viongozi wengine wanaongoza maeneo yao Jumamosi vizuri sana, lakini home cell zingine mingi hadi wa leo hawajai kusanyika kama home cell.
What is it?
Nini hiyo?
Home cell leader is a trivial position.
Viongozi wa home cell. Ama unaona ni kitu kidogo ndio maana unapuuza?
The Israel and people think like this.
Kama Waisraeli waliwazia hivyo.
Do not consider the mission God has given you as something trivial. Do not consider the worship time as something trivial. Do not consider the prayer time as something trivial. Do not consider the home cell meeting as something trivial. Do not consider the word of God as something trivial.
Basi nawahimiza tena kwa nguvu ya kwamba jukumu ambalo Mungu amekupa usichukulie ni kama kakitu kadogo na upuuze. Ibada ambayo tunafanya wakati wa ibada usipuuze uone ni kitu kidogo. Wakati wa maombi usipuuze, ukose kuja maombi uone ni kitu kidogo. Hata mikutano ya maeneo kila Jumamosi usiangalie ni kama ni kitu kidogo. Neno la Mungu pia usipuuze kana kwamba ni kitu kidogo.
If you don't pray, then now you recognize the prayer time as a trivial thing.
Kama huombi, basi wewe tayari tambua umehesabu maombi ni kitu kidogo, ndio maana ukapuuza.
That is the problem.
Shida kubwa sana
On our life journey, there can sometimes be pain and suffering. There are sometimes when things do not go the way we want and hope. Because of this, we receive wounds in our hearts and forgetting all the blessings and love of the past, looking only at the present reality. The breadth of thanksgiving gradually shrinks, and instead of thanksgiving, many people fall into complaining, and instead of joy, they fall into grumbling.
katika maisha yetu, safari ya maisha yetu, mara kwa mara tunapatana na uchungu na mateso, na nyakati kama zile unapata kwamba vitu kama vile vinatufanya tukose tumaini. Kwa sababu ya vitu kama vile moyo wako unapata majeraha, na kisha juu ya hiyo unasahau baraka zote, upendo wote ambao ulipokea kuanzia mwanzo, na sasa unabakia mtu wa kuangalia tu hali yako ya sasa pekee. Na ndio maana uzito wa shukrani yako inapungua kabisa hatua kwa hatua, na badala ya kushukuru pale ndipo watu wengi wanaangukia kulalamika na kunungunika, badala ya kuwa na furaha, kisha wanakuwa watu walalamishi.
To overcome the life journey that hurts the heart, we must widen the breadth of thanksgiving so that whether snow falls or rain falls, we give thanks in all things, and deepen and depth of thanksgiving so that we may experience the power of deep thanksgiving.
Basi ndio kwamba tuweze kushinda safari hii ya maisha kama jangwa ya kuumiza moyo, imekupasa upanue upana wa shukrani zako, ndio kwamba hata kama mvua ya mawe itanyesha ama mvua nzito inyeshe, wewe utabaki mtu wa kushukuru katika hali zote. Na kisha zamisha sana kina chako cha kushukuru, ndio kwamba ushuhudie shukrani zako zikileta baraka.
Amen.
Amen.
A woman who ran a business came to the pastor and complained that her shop was not doing well. What was more difficult than the business not doing well was that people around her mocked her, saying, "If God is alive, why does he let your business fail?"
Kuna mwanamke mmoja alikuwa mwanabiashara, akaja kwa mchungaji na kisha akakuja akilalamika eti duka lake halifanyi vizuri, na yenye ugumu zaidi ni kwamba biashara yake haikuwa inaendelea vizuri, na si hiyo pekee. Ya ugumu zaidi ni watu walikuwa na mudhihaki, wanamsengenya wakisema, kama Mungu wako yu hai, kwa nini ameacha biashara yako ikaanguka?
The woman said that she faithfully gave tithes and offerings and kept the Lord's Day. The pastor prayed for her like this: "God, thank you that her business is not doing well and that people are mocking her."
Huyu mwanamke alikuja kana kwamba analalamika akisema ya kwamba ametoa fungu la kumi vizuri, sadaka zake vizuri, ameshika siku ya Sabato vizuri, lakini bado biashara imeanguka. Kana kwamba analalamika, na mchungaji akamwombea akisema, Mungu nakushukuru ya kwamba biashara yake imeanguka na watu wanamudhihaki.
The woman looked puzzled and asked the pastor, "Did you perhaps pray wrongly?" Then the pastor said, "Since God told us to give thanks in all things, I prayed giving thanks even for the business not doing well, and told the woman, go back and offer much thanksgiving prayer.
Kwa vile mchungaji aliomba hivyo eti anashukuru Mungu kwa kuangusha biashara na kufanya watu wamdhihaki, mwanamke akashangaa, akashtuka na kisha akamuuliza mchungaji, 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 ni kama umeomba vibaya, hebu omba tena. Mchungaji akamjibu akamwambia, kwa vile Mungu ameshatuambia tushukuru katika hali zote, nimeomba nikishukuru hata kama biashara imeanguka. Na akamwambia rudi na utoe maombi mazito ya shukrani.
But after receiving the thanksgiving prayer and going home, a few days later, she came back to the pastor with her arm broken and wrapped in bandages, asking for prayer. After receiving the thanksgiving prayer last time, she fell on the road and broke her arm.
Baada ya kupokea maombi ya shukran ya mchungaji na kisha akaenda nyumbani, siku chache baadaye huyu mwanamke alirudi kwa mchungaji, mkono wake umevunjika na umefunikwa na kitambaa cha majeraha, akiitisha maombi tena. Ni kwa sababu baada ya kupokea maombi ile siku, wakati alikuwa narudi nyumbani, alianguka chini barabarani na akavunja mkono wake.
At the time too, the pastor said, Lord, thank you that her business is not doing well, and thank you that her arm is broken. And she asked the pastor, please do not pray such prayers anymore. Last time, she gave thanks for the business not doing well, and then her arm broke. And this time, if she gave thanks for the broken arm, she feared the next time her leg might break. But still the pastor said, the Bible says to give thanks in all things, so you must give thanks even for the broken arm.
Aliporudi mara ya pili, mchungaji akamwambia, akaomba akisema, Bwana, nakushukuru ya kwamba biashara ilianguka na nakushukuru zaidi kwa sababu na mkono wake pia umevunjika sasa. Mwanamke akashangaa, akaambia mchungaji, tafadhali, tafadhali mchungaji, usiombe maombi kama hayo tena. Juu anasema hivyo juu last time alishukuru juu biashara ilianguka na baada ya kushukuru mkono ukavunjika. So this time akishukuru ya kwamba amevunjikiwa mkono, pengine mguu nao ndio utafuata kuvunjika. Lakini mchungaji bado akamwambia, Biblia imesema shukuru katika mambo yote, na ni lazima ushukuru hata kuvunjika mkono wako.
Amen.
Amen.
So the woman again received the thanksgiving prayer and went back. But not long after, she came back with a face that looked even worse than before, saying, the business is doing so poorly that I sold the shop. So please pray that I may start a new business with a good industry.
Mwanamke akapokea maombi ya kushukuru tena na akarudi tena, na muda hukupita akarudi tena kwa mchungaji, uso wake umekunjamana zaidi ya hapo awali, akisema ya kwamba biashara yangu sasa imeanguka zaidi, hata ikabidi niuze duka, sasa niko bure, tafadhali niombee nianze biashara mpya ama kiwanda kipya.
This time too, the pastor prayed, thank you that the business did not go well. Thank you that the arm was broken. Thank you that the business did so poorly that she was able to clear and sell the shop.
Wakati huu mchungaji tena akaomba tena, akikumbuka ya kwanza, na kushukuru Bwana biashara yake ilianguka, na kushukuru tena ukaongeza mkono kuvunjika, na kushukuru haikutosha, ulifanya hata auze duka lake, sasa ako bure bila kitu.
But one day, after selling the shop and changing the industries to start a new business, she came to the pastor with a smiling face, saying she was thankful because the new business was doing well.
Lakini wakati wa kusema chochote alirudi tu, na kisha baada ya siku moja akarudi tena kwa mchungaji akiwa sasa anatabasamu kwa uso wake, akisema ya kwamba anashukuru sana kwa sababu biashara mpya ambayo alianzisha sasa inafanya vizuri.
And then she Added this and expressed even more thanksgiving. The shop she used to run was located in an area that became subject to urban redevelopment, and all the shops were forcibly demolished. And although the government gave a compensation, it was unreasonably low compared to the value of the shops, causing many shop owners to suffer great loss.
Na akaongezea hii akisema ili ya kutaka kushukuru zaidi ya kwamba pahali ambapo alihamisha duka lake sehemu mpya, pahali ambapo alihamisha duka ilikuwa ni sehemu mpya. Sasa ile ya kitambo, kumbe kulikuwa na ujenzi upya ulikuwa uanze, na wale ambao bado walikuwa pale walilazimishwa kubomoa duka zao zote, na kisha serikali ikawalipa. Na hata kama walipewa malipo kulinganisha na bei ya duka lao na kila kitu, malipo yalikuwa chini sana, ikasababisha wenye duka wengi wakaenda hasara kubwa.
But the woman had sold her shop early before the redevelopment announcement, so she did not suffer any loss and received its full value, enabling her to start a new business, which was now blessed and doing well.
Lakini huyu mwanamke naye yeye alikuwa shahamisha duka kitambo sehemu nyingine, sehemu ambayo sasa haikuwa na maendeleo, itaisumbua ati abomoe ajenge tena. Sasa hakuhitaji kupitia hasara hizo zote, yeye akarejesha dhamana yake kamili ya duka, akaanza biashara mpya, na sasa amebarikiwa na anafanya vyema zaidi. Amen.
Amen. And she told the pastor, "At first, I thought it was strange that you kept praying thanksgiving even when bad things happened. But now I finally understand the power of a thanksgiving prayer," she said with a big smile.
Na kisha mwanamke akarudi kwa mchungaji akamwambia, mara ya kwanza niliwazia umerukwa akili ukishukuru ati jambo mbaya imenitendekea, lakini kwa sasa hatimaye nimeelewa nguvu za maombi ya kushukuru. Na akasema kitabasamu sana. Amen.
If we were to hold a Thanksgiving contest to see who give the thanks the best in this world, the prophet Habakkuk would probably win first place.
Na kama tutafanya mashindano ya kushukuru ndio tuone nani alishukuru bora zaidi duniani, Nabii Habakuk haikosi atakuwa wa kwanza, atapata zawadi ya kwanza.
Babylon invaded Israel. The nation was destroyed. And now it was the hopeless moment when they were about to be taken captive. Yet the prophet Habakkuk gave thanks like this. Let us read Habakkuk chapter 3, verses 17 to 18 together.
Wakati huo wa Habakuki, taifa la Babeli lilishambulia Israeli na Israeli karibika kabisa, na katika hali hii ya kukosa tumaini kabisa, ilikuwa ni wakati sasa walichukuliwa hata kama watumwa wakatekwa nyara, lakini bado Nabii Habakuki alitoa shukran zaidi namna hii, vile tutasoma kwa pamoja sasa Habakuki sura ya 3 mstari wa 17 hadi 18, tusome pamoja.
Okay, we go.
Though the fig tree does not bud, and there are no grapes on the vines, though the olive crop fails, and the fields produce no food, though there are no sheep in the pen, and no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will be joyful in God my Savior. Amen.
Amen. Usually, people who complain have a reason for doing so. They do not complain for no reason. However, even if there is a reasonable cause, we must not complain.
Mara mingi watu ambao hunung'unika huwa wanakuwa na sababu za kunung'unika. Hawanung'uniki tu hivyo ovyo ovyo bila sababu, lakini hata kama tuko na sababu za kunung'unika, imetupasa tusiwe watu wa kunung'unika.
The Israelites said that because of the way Their hearts were encouraged. Of course, it is good when the things go quickly and we wish everything could proceed fast. But there are times when it does not. There are times when we cannot take the shortcut and must go around. There are times when things take longer. But that does not mean we should receive wounds in our hearts. Rather, we must have faith and a thankful heart.
Waisraeli nao pia walijitetea. Sababu gani walivunjika moyo? Walikuwa na sababu, eti kwa sababu barabara ilikuwa mbaya ya jangwani. Bila shaka ni vizuri kama mambo yangeenda kwa haraka vile walitaka na vile walitamani, ingepita haraka, wachukue njia ya mkato. Lakini kuna nyakati ambapo si lazima uchukue njia ya mkato, inabidi uzunguke na uzunguke. Nyakati kama zile zinaweza kuwa ni ndefu, lakini bado hata kama itakuwa ni majeraha ndani ya mioyo yetu, inabidi tubaki katika imani na tushukuru.
If we compare healthy people and sick people, who is more positive? The healthy person is more positive. If you look at people who always suffer from illness, many of them are negative.
Ukiangalia ulinganishe watu wenye afya na wagonjwa, ni kina nani huwa wanakuwa na mtazamo mzuri, wanakuwa positive? Ni watu ambao wako na afya. Lakini ukiangalia mtu ambaye huteseka magonjwa kila wakati, yeye ndani yake ni mawazo mabaya kila wakati.
Who wins the victory? It is said that the one who gives the thanks wins. Those who complain and fail, all fail. Even today, there are many people who oppose God who cannot give thanks and therefore live in poverty, sickness, hardship, and suffering.
Na ukiuliza nani ambaye mara kwa mara hupata ushindi, inasemekana ni wale ambao hushukuru na kushukuru kila wakati ndio hupata ushindi. Na basi wale ambao hunungunika nao watazidi kushindwa na kuanguka chini. Hata waleo kuna wengi ambao wanapinga Mungu, hawashukuru, na ndio maana wanaishi katika umasikini, magonjwa magumu na mateso.
How should you live? It goes without saying that we must not fall into the sin of complaining and grumbling. But even in situation where it seems impossible to give thanks, may all of you become thankful believers who widen the breadth of thanksgiving and deepen its depth, rejoicing and giving thanks.
Na basi imetubidi tuishi namna gani? Haikosi tutasema ya kwamba lazima tutaangukia katika hali kama hizi za kunungunika, kukatika moyo, lakini tusifanye dhambi ya kulalamika ama kunungunika, bali katika hali zile inabidi tubaki waumini wa kushukuru, waumini ambao watapanua upana wa shukrani zao na watazama zaidi katika kushukuru na watazidi kufurahia hata wanaposhukuru.
Like the Israelites, complaining and grumbling invite the fiery serpent, and the fiery serpent bite us and cause poison to spread in our bodies. But thanksgiving invites healing and answers. Thanksgiving leads us to have a positive faith, moves us forward, and brings success and victory.
Basi kama vile tu hali ya Waisraeli kunung'unika na kulalamika ndio hukaribisha nyoka wakali wenye sumu kali, na nyoka wale wakija ni kukuuma na kuleta sumu na kuisambaza sumu yote kwa mwili wako. Lakini kushukuru nako hukaribisha uponyaji na majibu. Kushukuru itakufanya uwe na imani thabiti, nitakusongesha mbele, itakufikisha katika mafanikio na ushindi.
Thirdly, to overcome the life journey that hurts the heart, it is to look to Jesus Christ on the cross.
Ya tatu, kushinda maisha, safari ya maisha ya jangwa ya kuumiza moyo ni kumaanisha kumtazama Yesu Kristo msalabani.
When the Israelites looked at the wilderness road and complained and grumbled, and did not give thanks for the love of God who had led them until then, and Belittled His grace, and when they were being bitten by the fierce, fiery serpents and were dying, Moses earnestly prayed before God on behalf of the people, and God answered as follows.
Wakati Waisraeli waliangalia hali ya jangwa na barabara yake na kisha wakalalamika na kunung'unika badala ya kushukuru kwa ajili ya upendo wa Mungu aliyewaongoza muda huo wote, pale ndipo ikawa ni kama wanadharau neema ya Mungu aliyoshuhudia, na ndio maana waliumwa na nyoka wale wakali wenye sumu na wengine wakafa. Ndipo wakaanza kutubu mbele za Mungu, na Musa kaomba kwa dhati sana mbele za Mungu kwa niaba ya hawa watu, na kisha Mungu akajibu ifuatavyo.
It is today's scripture verse 8 to 9. The Lord said to Moses, "Make a snake and put it up on the pole. Anyone who is bitten can look at it and live." So Moses made a bronze snake and put it up on a pole. Then when anyone was bitten by a snake and looked at the bronze snake, they lived.
Jibu la Mungu ni kwenye andiko la leo mstari wa 8 na 9 ambayo inasema, Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti. Yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama huyo nyoka wa shaba na akaishi tena. Kwa hiyo Musa akatengeneza nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Kisha wakati mtu yeyote aliumwa na nyoka naye akamtazama yule nyoka wa shaba, aliweza kuishi.
In John chapter 3, verse 14 to 16, you remember last week's message, right?
Yohana sura ya 3 mstari wa 14 hadi 16 ni andiko la ujumbe Jumapili iliyopita. Munaikumbuka?
Let us read it together.
Hebu basi tuisome kwa pamoja.
Just as Moses
As Moses lifted up the snake in the wilderness, so the Son of Man must be lifted up, that everyone who believes may have eternal life in him. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
God told Moses, "Make a fiery serpent and set it on a pole.
Amen.
Those who obeyed the word of God and looked at the bronze serpent were detoxified and lived. But those who continued in disobedience, kept looking only at the ground and continued to grumble and complaining, were overtaken by the poison and died.
Mungu alikuwa amemwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba na amweke juu ya mti. Wale ambao walitii neno la Mungu na wakatazama nyoka yule wa shaba waliweza kuyeyushwa sumu yao ndani ya mwili na sumu ikapotea na wakaishi. Lakini wale ambao waliendelea kutotii, vichwa ngumu, waliendelea kuangalia tu chini udongoni na kuendelea kulalamika na kunung'unika, hao walilemewa na sumu na sumu ikawaua.
The highest church cross in the world is said to be the cross built by a Methodist church in Chicago, USA, and its height is 173 meters. They built it high so that many people could look at the cross. But contrary to expectations, passerby hardly looked at it and simply walked by as though uninterested.
Kanisa ambalo liko na msalaba mrefu zaidi duniani ni kanisa la Kimethodist kule Chicago, Marekani. Ni juu, urefu wa msalaba wake ni mita 173 urefu wake. Walijenga refu hivyo vyote ndio kwamba watu wengi wanapopita pale waweze kutazama msalaba ule, lakini kinyume na vile walitarajia, wengi waliokuwa wanapita pale nadra sana kutazama msalaba ule, ilikuwa ni kupita tu, hawakutaka kuona.
But one day, countless people gathered around the church and kept looking at the cross.
Even the cars passing by stopped and looked at the cross.
Lakini siku moja watu wengi wasiohesabika walionekana wamekusanyika karibu na kanisa lile wakizidi kutazama msalaba ule, na hata magari ambayo alikuwa anapita alikuwa anasimama wakitazama msalaba ule.
The pastor of the church felt thankful, thinking, now the effort of building this cross so high has borne fruit. But he wondered why suddenly so many people stopped on their way and looked at the cross.
Yule mchungaji wa kanisa hatimaye akashukuru sana ndani ya moyo wake, akawazia hatimaye ile bidii yote ya kujenga msalaba huu mrefu umezaa matunda sasa. Lakini bado alikuwa anashangaa ni kwa nini watu wengi kwa ghafla wamesimama barabarani sasa wanatazama msalaba huu.
It turned out that the electrical system of the cross had broken down and a repairman had climbed up the high cross to fix it, hanging on the cross while doing the repair.
Akapata ya kwamba kumbe juu ni msalaba ambao unawaka taa usiku, kumbe nyaya za stima zilikuwa zimeharibika, na kwa hivyo fundi alikuwa amepanda juu juu kabisa airekebishe, amening'inia pale akitengeneza nyaya za stima za msalaba.
Until then, no one had looked at the cross with interest, but when the repairman went up and was hanging on the cross, many people became concerned and looked at him with a worry in their hearts. He must fix it safely.
Basi hadi wakati ule, hiyo siku zote hakuna mtu alikuwa na kutaka kujua kuhusu msalaba huu jinsi ni ndefu na kuiangalia, lakini ni wakati tu ambapo huyu fundi alipanda juu ndio kwamba arekebishe nyaya za stima, atengeneze, akining'inia pale, ndipo watu wengi sasa wakataka sasa kujua na kutazama msalaba ule, sasa wakiwa na wasiwasi, na anapoitengeneza nafaa atengeneze kwa usalama asije akaanguka.
That's right. Looking at the cross does not mean looking at an empty cross, but looking at Jesus who was hung on the cross. It means looking at the Jesus who hanging on the cross repairs, restores, and heals our broken and ruined lives.
Na hiyo iko sawa kabisa na mtazamo wa kiroho, kwa sababu kutazama msalaba haimaanishi kutazama msalaba tupu jinsi ilivyo, lakini ni kutazama Yesu anayening'inia pale juu msalabani, kwa sababu yeye kama yule fundi amening'inia msalabani akirekebisha maisha yetu, akirejesha maisha yetu, akiponya maisha yetu yaliyovunjika na kuharibika. Amen.
Amen. When bitten by a fiery serpent, the poison entered and brings pain. And when the poison spread, death follows. Even a lion, if bitten by a viper, writhes in agony and dies. When the enemy devil's poison enters, grumbling and complaining come out, sadness comes, and as the poison spreads, life becomes painful. Illness comes, accidents occur, families break, business collapse, and such symptoms appear.
Wakati mtu anaumwa na nyoka mkali mwenye sumu, sumu ya nyoka inaingia ndani ya mwili na kuleta uchungu, na wakati sumu itazidi kuenea, hatimaye ni kifo. Kama vile tu simba anapoumwa na nyoka mkali, atagaagaa chini kwa udongo kwa uchungu na hatimaye atakufa. Vile vile wakati sumu ya adui Ibilisi na shetani itakuingia, ndipo manunguniko na malalamishi yanatokezea, huzuni inatokezea, na ile sumu inapozidi kuenea ndani yako, sumu ya adui Ibilisi na shetani, maisha yako inajazwa na uchungu tupu. Unapata ni ugonjwa unakukujia, ajali inakupata, familia zinavunjika, biashara inaporomoka, na dalili kama zile zinazidi kutokezea.
Jesus removed all these causes and the poison of disease that the enemy, like a fiery serpent, had sown. On the cross, he detoxified all the poison of sin, disease, pain, sorrow, despair, failure, tears, and curse, And after 3 days, he even removed the poison of death, rising again with life.
Lakini Yesu aliondoa laana hizi zote, sumu ya magonjwa kutoka kwa adui Ibilisi aliondoa yote, sumu ya ugonjwa kutoka kwa nyoka wa kiroho wa sumu aliondoa yote, na pale msalabani akayeyusha sumu zote za dhambi, sumu za magonjwa, sumu za uchungu, sumu za huzuni, sumu za kukata tamaa na kutofanikiwa na machozi na laana zote aliyeyusha. Na baada ya siku 3 aliondoa sumu ile ya mauti pia, akafufuka kutoka kwa wafu, akaleta uzima wa milele.
Amen, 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 amen.
Amen.
When King Hezekiah, the 13th king of Judah, became sick and was about to die, Isaiah chapter 38 verse 2 says that he turned his face to the wall and cried out in prayer. Turning his face to the wall means he was looking only to God. Then God healed him from the sickness and extended his life by 15 years. The poison of disease and death was removed, and he lived.
Na tena mfalme Hezekia, mfalme wa 13 wa Yuda, alikuwa mgonjwa na akakaribia kufa, lakini kwenye Isaia 38 mstari wa 2 inasema ya kwamba huyo Hezekia aligeuza uso wake ukutani na kisha akamlilia Bwana katika maombi. Kugeuza uso wake ukutani ni kumaanisha alimtazamia Mungu na Mungu peke yake, na pale ndipo Mungu akamponya kutokana na magonjwa yake, akarefusha maisha yake miaka 15 zaidi, kusema ya kwamba sumu ya ugonjwa na sumu ya kifo aliondolewa na akaishi zaidi.
Psalm chapter 119, verse 37. Turn my eyes away from worldly things. Preserve my life according to your word.
Zaburi 119 mstari wa 37 inasema ya kwamba geuza macho yangu kutoka kwenye mambo yasiyofaa, uyahifadhi maisha yangu sawasawa na neno lako.
Hebrews chapter 12, verse 2. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith.
Nayo Waibrania 12 mstari wa 2 nasema, na tumkazie macho yetu Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
We must not look at worldly things. We must look to Jesus. A person who wants success must look toward the success. And a person who desires to live happily must look toward happiness. To receive blessings, we must look to God who gives us blessings.
Basi haifai tuangalie vitu visivyofaa, vitu bure. Lazima tumtazame Yesu. Mtu ambaye anataka mafanikio, tazama mafanikio peke yake. Mtu ambaye unataka maisha yenye furaha, tazamia furaha peke yake. Mtu ambaye anataka baraka, tazamia Mungu anayepeana baraka.
When we look to Jesus on the cross, the poison of the fiery serpent is removed, and we can fight against the despair and suffering and difficulties and overcome. When we look to Jesus, who died on the cross but rose again and lived with hope, we too can experience miracles. Therefore, may you be those who look to Jesus on the cross.
Wakati tunamtazamia Yesu msalabani, basi ile sumu ya nyoka mkali inaondolewa na tunaweza pata nguvu ya kupigana na kukata tamaa na mateso na magumu, na tutazishinda. Wakati tunamtazamia Yesu aliyekufa msalabani na kisha kafufuka, pale ndipo tutaishi kwa matumaini na sisi pia tutashuhudia miujiza. Kwa hivyo naomba ya kwamba muwe watu ambao mtamtazamia Yesu msalabani.
Conclusion.
Natamatisha.
There is a saying that compares life to the wilderness. It says that we are all students of the wilderness university called life. The president of the university is God, and he is one who does not let anything pass lightly.
Ina Semekana kuna msemo ambao unalinganisha maisha na jangwa. Msemo ule unasema ya kwamba sisi sote binadamu ni wanafunzi kwenye chuo kikuu cha jangwa. Chuo kikuu hiki kinaitwa maisha, na rais ama chancellor wa chuo hiki kikuu ni Mungu, Mungu ambaye hatapuuza chochote hata kidogo kipite tu hivi hivi.
The textbook of the wilderness school is the Bible.
Na textbook ya chuo kikuu cha jangwani ni Biblia.
The subject are learning faith, learning love, learning prayer, learning thanksgiving, learning endurance, learning faithfulness, learning peace, undergoing training to be broken, training to lay things down, training to look only to God, and training to live only by the power given from above.
Na katika chuo kile kikuu cha jangwani, kama textbook ni Biblia na masomo nayo ni kusoma kuhusu imani, kusoma kuhusu upendo, kusoma kuhusu kushukuru, kuhusu maombi, kuhusu kuvumilia, kuhusu uaminifu, amani. Na kisha kuna practicals ya mazoezi, ni ile kufanyiwa mazoezi ya ubomoke, uvunjike kabisa kiburi chako, mazoezi ya weka kila kitu chini na umtazamie Mungu peke yake, mazoezi ya ishi kwa nguvu zinazotoka juu peke yake.
The one who trains us is Jesus. The teacher who teaches us is the Holy Spirit. In this wilderness school of life, we learn true heart and perfect faith, become true maturity and true fruit, and stand before God. For this, today I have spoken about three things.
Na anayetupitishia katika mazoezi ma practical zetu ni Yesu, mwalimu wetu anayetufunza ni Roho Mtakatifu. Na katika shule hii ya jangwani ya maisha tunasoma kuhusu moyo wa kweli, imani timilifu, kukomaa ya kweli na kuzaa matunda ya kweli, na ndipo sasa tusimame mbele za Mungu. Na kwa ajili ya hayo yote ndio maana leo nimewafundisha mambo matatu yafuatayo.
To overcome the life journey that hurts the heart, you must not look only at the road, but widen the eyes of faith to look toward God.
Nimesema ya kwamba ndio kwamba tushinde safari ya maisha ya jangwa ambayo inaumiza moyo, lazima kwanza usiangalie barabara ambayo unapita, bali panua macho yako ya imani, umtazame na umwangalie Mungu pekee.
And second, you must broaden and deepen the width and depth of thanksgiving.
Ya pili nimesema lazima upanue na uzamishe kwa undani sana kina cha shukrani zako.
And last, you must look to Jesus Christ on the cross.
Ya mwisho nimesema lazima mtazame Yesu Kristo msalabani.
I bless you in the name of the Lord that all of you will not become drop out of the wilderness school life, but become honor student, standing proudly before God, receiving rewards according to what you have done, receiving crowns according to how your hearts have been transformed, and participating in the glory of the kingdom of heaven.
Katika maisha ya masomo kuna wale ambao hawamalizangi masomo, wanaachia katikati, lakini mimi nawabariki katika jina la Bwana wetu ya kwamba kila mmoja hatafanyika hivyo wa kuacha shule ya jangwa ya maisha. Maliza mpaka mwisho, na utakaposimama mbele za Mungu usimame kama mwanafunzi mwenye heshima, mwanafunzi ambaye anajivunia kusimama mbele za Mungu, na upokee zawadi zako kulingana na kila ambacho ulitenda. Pokea taji kulingana na jinsi moyo wako ulibadilika, na kisha ushiriki katika utukufu wa ufalme wa mbinguni.